Mamia ya wakazi wa jiji la Mbeya leo wameshiriki kuwaaga wapiganaji 11 vijana askari wa Jeshi la Kujenga Taifa na askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania katika kikosi cha 844 KJ waliofariki katika ajali Juni 14 jijini Mbeya. MbeyaYetuOnlineTV inakuletea taarifa kamili kutoka katika kambi ya JKT Itende kama inavyoletwa kwako na ripota wetu Fred Jackson aliyopo eneo la tukio.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama ambavyo nafahamu kwamba huu ni msiba wa kitaifa, wanandugu wote wanakusanyika hapa katika kambi hii ya jeshi ya Itende kwa ajili ya kuaga wapiganaji 11 ambao walifariki dunia siku ya tarehe 14 wakitokea Tabora katika mafunzo ya awali, na vijana hawa 10 walikuwa wanafika hapa Itende kwa ajili ya kumalizia mafunzo yao. Wao pamoja na askari mmoja wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania walipata ajali katika ajali ambayo ilitokea hapa mkoani Mbeya. Ndugu wote, jamaa, marafiki pamoja na askari hawa wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaaga wapendwa hawa ambao ni wapiganaji, watu ambao walitegemewa na taifa, lakini ndoto yao imezimika ghafla. Ni siku ambayo kwa kweli ni ya majonzi makubwa kwa mkoa wa Mbeya na taifa kwa jumla. Basi kama unavyoona brass band hii ambayo inawakaribisha sasa wananchi wote waliokusanyika hapa kwa ajili ya kuaga miili hii. Mtanzania mwenzangu ambaye unaitazama MbeyaYetuOnlineTV, tunakuletea maagizo haya ambayo leo kama ambavyo unaona tayari brass band inapita mbele ya kamera yetu na miili ile 11 kama ambavyo unatazama pale. Miili hii sasa kila mmoja unawekwa mahala pake kwa ajili ya kuagwa. Hii ni safari ya mwisho ya vijana wetu hawa wapiganaji.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Martin Busungu, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Yakubu Mohamed, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Florence Turuka na Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ambaye ni Mkuu wa Wilaya ya Mbeya William Pontinika na viongozi mbalimbali wa dini walipata fursa ya kutoa neno.
Kwangu binafsi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ujumla, tulizipokea taarifa hizi kwa masikitiko na mshituko mkubwa, hasa pale tunapoona vijana wazalendo walioamua kulitumikia taifa kupitia mafunzo ya JKT kwa njia ya kujitolea ili kulijenga na kulipigania taifa letu wanapoteza maisha wakati ambapo mchango na nguvu zao bado vinahitajika sana.
Ndugu waombolezaji, nina majonzi makubwa kushiriki nanyi kuomboleza na kuaga vijana wetu hawa waliopoteza maisha wakiwa katika majukumu ya ujenzi wa taifa letu kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hawa wamefariki wakitimiza wajibu wa kizalendo wa kuitumikia nchi yetu. Walikuwa ni vijana wenye upendo na nchi yao na utayari wa kulitumikia taifa kivitendo, na hii inadhihirishwa na utayari wao wa kushiriki mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea. Tuna majonzi makubwa kwa kuwapoteza wakiwa vijana wadogo sana. Kwa hakika tumepotelewa na nguvu kazi adhimu ya taifa letu, hususan sisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tukumbuke tu kwamba nguvu kazi kubwa ambayo ilitumika kujenga ukuta wa Mererani ilichangiwa kwa kiasi kikubwa sana na vijana hawa hawa ambao wanakuja kujitolea katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Taifa hili limepoteza vijana ambao walikuwa wanajengewa uwezo kupitia mafunzo ya awali ya kijeshi, ambapo baada ya kumaliza mafunzo hayo ya awali ya kijeshi wangekuwa wanaanza kupatiwa mafunzo katika stadi mbalimbali za kazi na stadi za maisha.
Nizidi kutoa wito kwa wamiliki wa watumiaji wa barabara kuzingatia sheria na kanuni ili kuepusha ajali za mara kwa mara ambazo zinaligharimu taifa kwa kuondokewa na nguvu kazi. Tunaombea majeruhi wote wapone haraka, na uongozi wa Mbeya kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi.
Wewe
Mwenyezi Mungu unayepokea roho za wote watokao duniani, twakuomba sasa uzipokee roho hizi, uzipumzishe milele.
Kwa kuwa vile vile vijana hawa tunaokuja kuwaombea leo hii wamekufa katika hali ya kuipigania nchi yetu ya Tanzania. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu katika hilo awajalie viumbe hawa waliotangulia mbele ya haki, awaweke pahala pema peponi kulingana na matendo mazuri waliokuwa wakiyafanya katika nchi yao ya Tanzania.
Na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, kama ambavyo tumekueleza kwamba hii ndo miili ya vijana hawa ambao wametoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, tukianza naye Joseph Julius ambaye anatokea kule Lindi, lakini pia kuna John Joseph pamoja na Remy Costaran Kazamaso, kuna Winston Livingstone Kimaro, kuna Isaac Eric Jengela, kuna Isango Abel Isango na kuna Hadija Hamisi Mpame, Joyce Jackson Metaluni na Nuru Kanal Green wa kule Tukuyu, pamoja na askari wa JWTZ mwenye namba MT 60 39 5 SSGT Clemens Dominic. Hawa ndio vijana ambao leo tunawaaga hapa kwa ajili ya kuweza kusafirishwa na kupelekwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, Kigoma, Dar es Salaam, Arusha, Lindi, Ruvuma na hapa Mbeya kwa ajili ya na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, nipo na moja kati ya wafiwa. Mama, jina lako?
Naitwa Agnes John.
Naam, wewe umefiwa na nani?
Nimefiwa na mume wangu.
Naam, unaweza ukaelezeaje msiba huu kama jinsi ambavyo familia imepokea namna gani?
Yaani nimesikitishwa sana, ameniachia watoto watano na wajukuu watatu, hawana hata kazi wala nini, yani sielewi hata kama nitaingilia wapi.
Habari yako kaka?
Safi.
Wewe umefiwa na nani?
Nimefiwa na babangu mzazi ambaye alikuwa mkuu wa msafara.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Unadhani sasa familia inafanya nini baada ya mzee kuondoka?
Sasa hivi tunawasikiliza kwa sababu tuko chini ya jeshi, tunawasikiliza, wametuambia tutakuwepo kwenye magari, wameshatukodia magari. Tunasubiria tu taratibu tupande kwenye magari tuende Songea kwa mazishi.
Huyu mjukuu wangu Nuru alikuwa ni yatima, hana baba hana mama. Nilimtegemea kwamba Nuru atakuwa ndio mlezi wangu, ndio mlinzi wangu katika maisha yangu na kunitunza katika hali zote, maana nimemlea katika hali ya majonzi akiwa yeye ni yatima. Kwa hiyo tegemezi langu lilikuwa ni kubwa kwa huyu mjukuu wangu kwamba katika hii elimu yake Mungu aliyokwenda kumpa, maisha yangu na yeye yataboreka zaidi, tukimtegemea Mungu kwamba amfanikishe popote atakalolipata, tuwe na maisha ya tegemezi kwake.
Kwa jambo hili limenigusa sana, kwa sababu tumepoteza rasilimali kubwa ya vijana wetu. Vijana hawa 10 ni nguvu kazi kubwa sana katika ujenzi wa taifa letu.
Kwa kweli ni huzuni mkubwa na imetuumiza kwamba vijana hawa ambao sasa hivi ndio walikuwa ndio nguvu kazi ya taifa walikuwa wanakwenda sasa kulitumikia taifa.
Naam, mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, kama jinsi ambavyo nashuhudia sasa safari ya mwisho kabisa ya ndugu hawa vijana hawa wapiganaji ndo inafikia hapa. Unaona sasa wanapandisha katika magari haya kwa ajili ya safari ya kila mwili kupelekwa kule ambako unastahili kufanyiwa maziko. Huo ni mwili wa aliyekuwa askari wa jeshi la wananchi ambaye alikuwa ndo mkuu wa msafara. Na mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV, kama ambavyo tumekuwa wote katika, mnavyoona geti la mwisho ndo wanaondoka kwa ajili ya kuweza kupelekwa kule wanakokwenda kupumzishwa. Na kama ambavyo nikwambia mapema kwamba watu walijitokeza, na ndo hivi ambavyo shughuli hii imekamilika sasa na kuweza kumalizia moja kwa moja katika hatua hii ya mwisho. Kwa niaba ya wale wote ambao ni crew ya MbeyaYetu Online TV ambayo ilikuwepo hapa toka mida ile ya saa 3 asubuhi hadi hivi sasa. Nyuma ya kamera yuko mkurugenzi mtendaji ambaye ni Mr. Joseph Mwaisango, lakini pia Rashid Mkwinda naye pia yupo nyuma ya kamera, yupo Ezekiel Kamanga, na mimi ni Fred Jackson kuletea matangazo haya. Asante kwa kushiriki nasi.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.